Leo juzi niliwatajia, leo watanisherehe. Leo wamekuja na fikra ya hizi mbegu za kutengenezwa, sijui waziitaje. Sisi zamani wazee wetu wakilima, wamelima kama ni mahindi, watakula, watatoa gunia moja ama gunia mbili, ni ya mbegu ya nini, ya msimu utakaokuja. Inaendelea, watalima tena, watatoa, hii ni ya mbegu ya msimu. Ukimeza mnazi, unachukua nazi, tukiona wazee wetu sisi, unaziweka mahala pana urutuba, pana maji, zinakaa mpaka zinaanza kutoa nini, mte, unakuwa mnazi. La, siku hizi unaetewa za kutengenezwa kama vile kuku wa kutengenezwa, lakini hatari yake, mbegu yake haiwi mbegu. Yani makulima unayolima kwa mbegu zile hayawezi kumezwa tena yakatoa mimea, ni lazima kila mwaka wakuletee mbegu nyingine. Kwa hivyo ukienda makosa na wao wakikuwekea sanction, vikwazo vya kijamii, tukakwambia mara hii hatutakupatia nchi yako mbegu, we huna makulima. Haya ndio mapambano yanaendelea leo ulimwenguni. Wanajaribu kufanya ulanguzi, ihtikari ya kila kitu, ulanguzi wa kielimu, wa kifikra, wa makulima, wa wanyama, mpaka inafika wakati kila asubuhi unagonga mlango kuomba msaada. Na zile tunazoziita sisi nyuzi za kukontroli ulimwengu wako nazo wao, wanawachezesha tu. Kwa hivyo mkakati wa kwanza, na urudia mara kwa mara, ni waallama adama alasmaa kullaha, ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ni lazima tuipatie kipaumbele suala la elimu katika jamii zetu.